Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea hapa Uhondo Online TV. Mimi Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, nayo taarifa kutokea huko mkoani Morogoro. Watu wanne wamefariki katika ajali iliyohusisha magari mawili, moja lenye namba za usajili T162 DGN aina ya Toyota Spacio lililokuwa likitokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam, na lingine lori lenye namba za usajili T654 DDN lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma kugongana uso kwa uso katika eneo la Kwambe, barabara kuu ya Morogoro Dodoma. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 2 asubuhi. Amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari dogo kuyataka kuyapita magari yaliyo mbele yake bila kuchukua tahadhari.
Ni kama ambavyo umesikia, leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi kwenye eneo la Kwambe, barabara kuu inatoka Dodoma kuja Morogoro, kata ya Kwambe, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Gari namba T 162 DJM Toyota Spacio, gari ndogo hiyo, ilikuwa ikitokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam, inaendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Efrosina Paulo Mwacha, ni askari wa jeshi, ana miaka 33, anafanya kazi makao makuu Dodoma huko. Yeye ni mkazi wa Dodoma. Aligongana na gari namba T 654 DDM ikiwa na tera namba T 418 DDP aina ya FAO. Hii ilikuwa inatokea Dar es Salaam inaelekea Dodoma, na alikuwa anaendesha ni Samiri Ali, miaka 26, ni Mnyamwezi huyu, mkazi wa Mbezi, na imesababisha vifo kwa pale kwenye eneo la tukio walikuta watu watatu, ambayo ni Frosina mwenyewe Macha, huyo dereva, na mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Pendo Paulo Macha, yeye ni mtumishi wa kanisa. Lakini kuna Rahima Saidi, mtoto mdogo, yeye ana miaka 8, lakini wanasema anasoma darasa la 4. Na huyu mwingine mtoto wa miezi 9, huyu amefia hospitalini, Sumai Saidi, miezi 9, yeye ni mtoto mdogo, na hao wamehifadhiwa kwenye hospitali ya St. Joseph iliyopo hapo maeneo ya Dumila.
Ndio.
Lakini pia kuna majeruhi wawili, mmoja anaitwa Sofia Paulo Mwacha, yeye ana miaka 35, ni mfanya biashara mkazi wa Moshi, na mtoto mdogo wa miaka 5 anaitwa Godbless Nemes Shio. Kwa hiyo majeruhi hao wamepelekwa kwenye hospitali St. Joseph hapo maeneo ya Dumila na wamelazwa. Chanzo cha ajali ni hiyo gari namba T 162 DJM Toyota Spacio. Yeye ama upande wake akawa anajaribu kulipita gari lingine kwenda kulia zaidi. Sasa kwa bahati mbaya kuna gari ikawa linakuja akawa hajaliona, wakawa wamegongana uso kwa uso na hilo gari, na ikawa imesababisha hivyo vifo ambavyo umeviona. Mpaka sasa ni watu wanne wameshafariki. Mwanzoni kwenye eneo la tukio walikufa watatu, lakini pale hospitalini amefariki huyo mtoto mdogo naye ambaye alikuwa na majeraha. Nimetaja majina hapo, karibia wote hao ni wanawake, ukiacha huyu mtoto mdogo anaitwa Sumai Saidi, yeye ndio mwanaume mvulana. Lakini na hata majeruhi mmoja ni mwanaume na mwingine ni mwanamke. Kwa hiyo wengi kwenye gari ndio walikuwa ni akina mama. Mwanamama huyo ni mwanajeshi, mwanamama. Hospitalini bado wamewapokea pale, wanaendelea kuattend. Nimesema majeruhi mmoja amepoteza maisha, lakini hao majeruhi wengine bado madaktari wanapigania uhai wao.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya St. Joseph Dumila Dr. Manyele Kapongo amekiri kupokea miili ya marehemu wanne, ambapo amesema majeruhi wanaendelea vizuri na wanatarajia kuwapa rufaa kwenda hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matibabu zaidi. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya St. Joseph Dumila wilayani Kilosa kwa ajili ya utambuzi.
Kwa majina anaitwa Dr. Manyele Jacobo Kapongo, ni mganga mfawizi wa kituo cha St. Joseph Health Center Dumila. Tumepokea majeruhi wawili ambao ni wa kutokana na ajali ya gari. Mmoja ni mtu mzima, alafu na mmoja ni mtoto, na tumepokea miili minne. Katika miili minne hiyo, watu wawili ni watu wazima, lakini mmoja ni binti wa makamu ambayo ni kama miaka 8-9 hivi, na mwingine mtoto ambayo ni wa mwaka mmoja.
Kwa hiyo jumla tumepokea miili minne ya marehemu, lakini majeruhi wako wawili na wanaendelea vizuri, wamepata huduma za kwanza na mtoto kafanyiwa kipimo cha X-ray ikaonekana iko vizuri. Wote wanaendelea vizuri japokuwa wanalalamika maumivu. Na sasa hivi tuko kwenye hatua ya kuwapa rufaa kutokana kwamba wameomba wao wapewe rufaa ili kusudi wakatibiwe katika hospitali za karibu na nyumbani.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.